Naam, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, taarifa ambayo imetufikia kutoka kule nchini Kongo, Kongo Kinshasa pale tunaambiwa kwamba uchaguzi wa 2023 Rais Felix Tshisekedi ametangazwa kupata ushindi kwa kishindo kabisa. Wanasema Rais Felix Tshisekedi ametangazwa ushindi kwa uchaguzi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao umelaaniwa kwa vikali kabisa kuwa ni uzushi na wagombea kadhaa wa upinzani wanaodai yafanyike marudio ya uchaguzi huo. Rais alishinda takribani asilimia 73 ya kura, huku anakwambia mpinzani wake wa karibu Moise Katumbi akipata asilimia 18 tu. Maafisa wamesema katika taarifa hiyo. Wanasema uchaguzi wa Disemba 20 ulikumbwa na matatizo mengi ya vifaa, ilibidi iongezwe hadi siku ya pili katika baadhi ya maeneo nchini Kongo pale. Wanasema takribani theluthi mbili ya vituo vya kupigia kura anakwambia vililelewa kufunguliwa, wakati asilimia 30 ya mashine za kupigia kura hazikufanya kazi siku ya kwanza ya upigaji kura, kwa mujibu wa waangalizi wa uchaguzi huo. Wanasema mamilioni ya watu walisubiri kwa saa nyingi sana kabla ya kupiga kura, huku wengine wakikata tamaa kabisa na kurudi nyumbani. Upinzani ulisema matatizo hayo ni sehemu ya mpango wa makusudi kabisa kuruhusu matokeo kuchakachuliwa ili kumpendelea Rais Felix Tshisekedi mwenye umri wa miaka 60. Wanasema wapinzani kadhaa wakuu wameitisha maandamano baada ya matokeo kutangazwa. Wanasema tunatoa wito kwa watu wetu kujitokeza barabarani kwa wingi baada ya kutangazwa kwa udanganyifu katika uchaguzi, walisema katika taarifa ya pamoja siku ya Jumapili. Jeshi limetumwa katika maeneo mbalimbali ya mji mkuu Kinshasa ili kuzuia ghasia zozote zile ambazo zinaweza kujitokeza. Mkuu wa tume ya uchaguzi hapo awali alisema wagombea wa upinzani wanataka uchaguzi mpya kwa sababu wanajua kabisa walishindwa, ili anakuambia ni ili kuweza kumdhoofisha tu kidogo rais huyo. Mkuu wa tume ya uchaguzi Denis Kadima alikiri kuwepo kwa dosari kadhaa, lakini akasisitiza kuwa matokeo yanaakisi matakwa ya watu wa Kongo. Wanasema tajiri wa kandanda na gwiji katika sekta ya madini Bwana Katumbi anakwambia aliibuka wa pili kwa asilimia 18 ya kura, huku Martin Fayulu ambaye anakwambia alidai kupora ushindi katika uchaguzi wa mwaka 2018 alikuwa watatu kwa kupata asilimia takribani 5. Hakuna hata mtu mmoja wa wagombea wengine 17 aliyepata zaidi ya asilimia 1 ya kura. Mpenzi mtazamaji, wakati huo huo tunaambiwa kwamba watu kibao bado wanamiminika kuweza kumpongeza, wamwaga pongezi nyingi kwa rais huyu hapa Felix Tshisekedi. Wanasema jamii ya kimataifa inaendelea kutuma ujumbe wa pongezi kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia ushindi wa rais huyo Felix Tshisekedi kwenye uchaguzi mkuu wa Disemba 20 mwaka jana. Wanasema kiongozi wa Umoja wa Afrika na rais wa Komoro Azali alikuwa miongoni mwa viongozi wa kwanza kabisa kumpongeza Rais Tshisekedi kwa ushindi wake wa asilimia 73.34 ya kura zilizopigwa katika uchaguzi mkuu. Wanasema kutoka Jamhuri ya Afrika Mashariki, Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye alituma ujumbe wake wa heri njema kabisa kupitia mtandao wa kijamii wa X, zamani ulikuwa unafahamika kwa jina la Twitter, na kuomba amani kudumu baada ya ushindi huo kutangazwa. Pia katika ujumbe wake, kiongozi huyo wa zamani wa jumuiya ya East Africa Community aliwataka wote wenye kupinga matokeo yaliyotangazwa kuwasilisha kesi mbele ya mahakama kupitia njia zinazofuata mwongozo wa sheria. Pia wanasema kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga naye amemtakia Rais Tshisekedi kila la heri anapoanza muhula wake wa pili madarakani. Wanasema tunamwombea uongozi wake ulete mabadiliko mema na mafanikio katika taifa hilo, na watakia raia wa DRC kila la heri katika juhudi zao, anakwambia kujinua upya, kudhibiti na kuendeleza taifa lao, alisema Raila Odinga. Tshisekedi alishinda uchaguzi huo Anakuambia ulioandaliwa Disemba 20 mwaka 2023, mwaka jana sasa, kwa kura zaidi ya milioni 13 ambazo ni asilimia 73 jumla ya kura zilizopigwa katika uchaguzi huo. Mpinzani wake wa karibu alikuwa ni Moise Katumbi aliyepata kura milioni 3 ambazo ni asilimia 18 ya kura zilizopigwa, huku Martin Fayulu akiibuka nambari 3 kwa kura 900,000 ambazo ni asilimia 5 ya kura zote zilizopigwa. Tshisekedi anakuambia alikuwa anakabiliana na wagombea 19 akiwemo mmoja wa kike anafanyika kwa jina la Ifoku Marie Jose Mputa Mpunga ambaye amekubali kushindwa na kumpa kongole mshindani Rais Tshisekedi. Katika taarifa iliyochapishwa kwenye kurasa yake ya mtandao wa kijamii wa X, Marine amesema kwamba ushindi wake Tshisekedi unaonyesha imani ya raia wa DRC katika uchaguzi wake. Katika Jamhuri ya Afrika Mashariki, ujumbe wa heri njema kutoka Tanzania umetumwa Kinshasa, huku Rais Samia Suluhu Hassan pia akichapisha salamu zake kwenye mtandao wa kijamii wa X. Anasema, nina matumaini kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa karibu na kuboresha uhusiano kati ya mataifa yetu mawili, alisema Rais Samia. Kiongozi wa upinzani nchini Ufaransa Marine Le Pen anakuambia mbali ya kutuma ujumbe wa heri njema ya kumpongeza Rais Tshisekedi, anakuambia alitaja pia, ninawatumia raia wa DRC heri njema ya dua na amani, hasa wanaokabiliwa na vita ambavyo anakuambia vinasaulika katika jimbo la Kivu. Ufaransa ni anakuambia ni sharti isimame na taifa hilo, alisema kiongozi huyo. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa na yeye katika ujumbe wake wa kumpongeza Rais Tshisekedi aliwapongeza raia wa Kongo kwa kuwa watulivu na kuonyesha umoja wakati waliposubiri matokeo rasmi kutangazwa. Aidha, rais huyo amesema kwamba ninaomba utulivu, hasa ikiwa anakuambia kunaye kiongozi ambaye atapinga matokeo hayo. Anawataka wote kutumia njia za kisheria kulingana na katiba ya nchi hiyo kuwasilisha malalamisho yao katika mahakama.